Habari za asubuhi mtazamaji wetu wa ITV popote pale ulipo. Zifuatazo ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Msomaji wako ni mimi Richard Steven, karibu. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa jana aliongoza maelfu ya wakazi wa mkoa wa Morogoro na mikoa jirani katika kuaga na kisha mazishi ya watu 60 kati ya watu 71 waliofariki kutokana na ajali ya mlipuko wa mafuta iliyotokea katika lori lililopata ajali siku ya Jumamosi na kumwaga mafuta katika eneo la Msamvu mkoani Morogoro, ambapo ameunda tume kuchunguza ajali hiyo. Mwanahabari wetu Ida Moshi kutoka mkoani Morogoro anaripoti.
Katika hafla hiyo viongozi mbalimbali wa dini wakapata fursa ya kuiombea miili hiyo, waombolezaji na Watanzania kwa ujumla, kwa kuwataka kuwa na moyo wa subira hasa wakati huu mgumu wa maombolezo.
Mwenyezi Mungu, hawa ni waja wako, umewaumba wewe Mwenyezi Mungu na leo umewafisha wewe Mwenyezi Mungu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu wajalie kuwaweka katika mahala panapostahili katika maisha yao.
Umetuumba sote kwa mfano wako na kwa sura yako katika upendo wako. Tunaomba Mungu Mwenyezi utujalie tuweze kujifunza kwamba hakika tumekuja hatuna kitu na tunaondoka hatuna kitu isipokuwa yale mema tuliyojifunza kwako, ukarimu wako, upendo wako, ndio tunarudi nao kwao na utatu kwako na utatuhukumu kwa hilo.
Awali Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuhudhuria kuzungumza na wananchi kabla ya utambuzi, kuaga na hatimaye kushiriki maziko ya wananchi hao. Licha ya kuwapa pole wafiwa, akaahidi kuunda tume ili kubaini iwapo serikali kwa namna yoyote ile imesababisha uzembe katika tukio hilo la ajali na moto ili hatua ziweze kuchukuliwa dhidi yao.
Tumeanza kuona watu wamekuja pale, kabla ya huyo huyo alikuwa anachomoa betri, au wengine walikuwa wanachota wanachota wanaondoka. Nani alihusika kuwazuia? Lakini hapa ni manispaa na kuna kitengo cha fire, najua walikuja baadaye kuzima. Je, lile lilipoanza kulipuka, lililipuka baada ya kuwa limeanguka na taarifa zimeshasambaa, na utamaduni wetu lazima taarifa zisambae. Je, lilipoanza kuungua, fire ilikuja kwa muda gani?
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama akaahidi serikali itahakikisha miili yote inafanyiwa vipimo vya vinasaba kama ambavyo imekuwa ili kurahisisha utambuzi kwa ndugu zao kabla na baada ya maziko.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, maandalizi ya mazishi yote yamekamilika. Mazishi yetu tumepanga kuyafanya kwenye makaburi ya Kola Hill hapa hapa Morogoro. Makaburi yote 68 yamekwisha kuchimbwa, majeneza 68 yako tayari na vifaa vingine vya mazishi ikiwemo sanda, vyote vimeshakamilika.
Wananchi wanakuwa na katika hali ya utulivu, kwa sababu kazi ya utambuzi wa miili hii unaendelea kwa kutumia teknolojia ya sasa ya vinasaba. Waziri Mkuu, kazi hiyo tunashukuru sana Wizara ya Afya, Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, pamoja na Jeshi la Polisi na wataalamu wao wa wanaoshughulikia masuala ya vinasaba.
Miili 53 ya wapendwa hao waliofariki dunia kwa ajali ya lori imezikwa katika makaburi ya Kola yaliyopo mjini Morogoro, huku mingine ikiendelea kuhifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kwa ajili ya kuchukuliwa na ndugu zao kwa maziko, ambapo majeruhi 59 wamelazwa, kati yake 16 katika hospitali hiyo ya rufaa na 43 wamepelekwa katika hospitali ya rufaa ya Muhimbili. Kutoka katika viwanja hivi vya shule ya sekondari ya Morogoro, jirani kabisa na chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, ambapo miili hii ya 71 imeagwa ikienda kuzikwa katika makaburi ya Kola mjini Morogoro. Ida Mushi, ITV.
Majonzi, vilio na simanzi jana vilitawala katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro Wakati ndugu jamaa na marafiki walipokuwa wakitambua miili ya wapendwa wao waliofariki kutokana na ajali ya moto iliyotokea tarehe 10 mwezi huu majira ya asubuhi katika eneo la Msamvu mkoani Morogoro. Mwanahabari wetu Sifuni Mshana kutoka mkoani Morogoro anaripoti.
Zoezi la kutambua miili hiyo limeongozwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa pamoja na viongozi wengine waandamizi wa serikali, ambapo baadhi ya wananchi wamebainisha namna walivyopotelewa na ndugu zao.
Ndugu yangu sina, ila na jamaa zangu ambao nilikuwa naishi nao vizuri ndio ambao nimeona, lakini sio kwa kutambua vizuri, kwa sababu hali sio nzuri, lakini hali sio nzuri za ndugu zetu. Tumuombe Mungu tu.
Yaani walivyofungua pale mafuta yakawa yamezagaa sana. Kulikuwa na banda fulani la mama ntilie. Sawa. Mama ntilie pale ilikuwa mama ntilie na mtoto anapika pale. Kwa hiyo yani mafuta yalivyofika pale ndio moto ukalipuka. Shaona? Ukalipuka moto mkubwa, yani ile ndani ya sekunde 5 tukawa tumezingirwa moto. Kwa sababu ile jamaa ndio tulikuwa tunataka tupande pikipiki kwenda kufanyaje? Kutafuta kisu tuje tukate ile mikanda. Sawa. Mimi nilivyofika pale ikabidi nikaruka kwenye pikipiki. Bahati mbaya yule jamaa anaruka akawa amedondoka kwenye dimbwi la mafuta, akaungua pale pale na pikipiki yangu ikaungua pale pale.
Ni wakazi wa Morogoro na baadhi ya mikoa ambayo iko jirani waliojitokeza katika viwanja hivi vya Morogoro Sekondari kutambua miili ya ndugu zao. Na hawa hapa ni viongozi mbalimbali ambao wametembelea katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya mkoa wa Morogoro.
Mpaka sasa hivi taarifa nilionayo, kuna watu wamekamatwa na madumu ya wizi takriban 200 na kitu. Sasa wale lazima tuwashughulikie kwa mujibu wa sheria. Umeyapataje madumu ya mafuta yakiwa na mafuta? Kwa hiyo jambo la msingi hapa, habari ya faraja sio swala. Swala kubwa ni kwamba kila mtu atii sheria, lakini wasifikiri kwamba wataficha hayo madumu. Tuko bita, ni afadhali hayo madumu warejeshe kama ulivyosema wewe mwenyewe.
Katika hali ya kutia simanzi, diwani wa kata ya Mwembe Songo Ali Kalungwana amesema katika mtaa wake mmoja wa kata yake amepoteza watu 17, huku kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Mzee Mkongea Ali akiwa wilayani Gairo amewapa pole wa Tanzania wote kwa msiba huo mkubwa.
Kwa mfano mtaa mmoja tu wa Gwalema umepoteza watu 17. Kwa kweli ni majonzi makubwa sana katika kata yangu. Watu sasa hivi hawajui wafanye nini, kwa sababu toka jana watu hao wafu wao hawajawaona, bado wako mochwari. Kwa hiyo sasa hizi wamekaa kikao, wamepanga mipango kwamba wakishaziona maiti zao zile ambazo hazitambulika, wako tayari serikali wasaidie kwenda kuwastiri maiti zao. Dereva bodaboda wengi wameondoka, kila mama ntilie, vijana nguvu kazi wengi wameondoka jana. Wanaume tupo wanafika 50 na wanaume tupo.
Mimi kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 pamoja na wenzangu kutoa salamu za pole kwa Watanzania wenzetu wote, lakini zaidi kwa wale wanafamilia. Tuendelea kuombea Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema peponi, na kwa wale majeruhi tuendelea kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwaponyesha haraka.
Mtazamaji wa ITV, wahenga walisema hujafa hujaumbika. Nyuma yangu ni wakazi wa Morogoro ambao wapo kwa ajili ya kutambua miili ya jamaa zao. Nikiripoti kutoka katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya mkoa wa Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli amewajulia hali majeruhi wa ajali iliyokuwa imetokea katika kumrazi mtazamaji wa ITV, kwa ajili ya hali majeruhi wa ajali ya mlipuko wa mafuta iliyotokea mkoani Morogoro ambao wamelazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili. Mwanahabari wetu Jacqueline Silem anaripoti.
Rais Magufuli pamoja na kuwapa mkono wa pole wagonjwa hao, ameongeza kuwa ni pigo kubwa kwa taifa na ni vyema wananchi wakatumia kipindi hiki cha majonzi kwa kutafakari na kuwa kilichotokea hakuna wa kulaumiwa bali ni ajali tu.
Na niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, kazi ya ajali tusiwe wepesi wa kuhukumu. Tusiwe wepesi wa kuhukumu. Nimefika kule, nimewaona watu ambao wengine wala sio wa Morogoro. Yupo mmoja, yeye ni dereva wa tanka, alikuwa anatoka mikoani. Alipofika pale akaona tanka gari limeanguka, na yeye akateremka Kwenda kusaidia, lakini ameungua moto, yumo mle ndani. Yuko mwingine alikuwa kwenye gari anasafiri kwenda Mtwara, wala hakwenda kuchukua mafuta pale, lakini naye ameungua, yuko mle. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Tanzania, tusiwe wepesi wa kuhukumu.
Rais Magufuli licha ya kuendelea kutoa pole kwa ndugu na jamaa, ameongeza kuwa matibabu yote watakayopatiwa wagonjwa hao yatagharimiwa na serikali.
Nimewaomba madaktari wawahudumie katika gharama zote, chakula, matibabu, na serikali italipa. Kwa hiyo bili wataleta kwa serikali na tutalipa kwa hawa ndugu zetu. Kwa hiyo chochote watakachokuwa wanadai, kama ni uji, kama ni chai, kama ni mkate, kama ni yai, kama ni hizo antibiotic, any treatment, first class treatment, wawape ili wapone. Gharama zote waniletee mimi kwa niaba ya wananchi wa Tanzania tuweze kuwalipia hao.
Mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa ya Muhimbili, Profesa Lawrence Museru, amesema majeruhi hao ambao wengi wameungua hadi 90% na wengine kuungua pia ndani ya mwili kwa kuvuta hewa ya mafuta, wanaendelea kupata matibabu chini ya uangalizi maalum.
Lakini tulichoamua ni kwamba tutawapa huduma yote wanayohitaji. Wanaohitaji ICU services tutazitoa, wanaohitaji antibiotics appropriate wanaoandika madaktari tutatoa na kuwahudumia vile inavyotakiwa. Tunajua wengi wameumia sana, percentage ni kubwa, lakini tulichokubaliana kwenye mkutano wetu wa asubuhi ni kwamba we'll continue treating them as required.
Mapema majira ya asubuhi, majeruhi wanne wa ajali hiyo waliwasili jijini Dar es Salaam kwa kutumia helikopta ya jeshi na kupelekwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya matibabu.
Majeruhi tuliowapokea wameumia, lakini niwatoe wasiwasi, ndio maana wamekuja katika hospitali ya taifa Muhimbili. Niwahakikishie tutafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba tunaweza kurestore zile hali zao ambazo walikuwa nazo hapo awali.
Nao wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameendelea kujitokeza hospitalini hapo kwa ajili ya kuchangia damu.
Nimepata watu 70 leo asubuhi hii ambao ni joggers, wale tunaoita kwamba ni wakimbiaji wa mwendo pole kutoka Dar es Salaam hapa. Hawa watu 70 wamekuja hapa leo kujitolea kutoa damu. Sijajua ni lita ngapi zimepatikana, lakini nimeambiwa kwamba hapa zinatakiwa lita 150. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, kama wazalendo, kupitia taasisi yangu niliona nitumie uwezo wangu na mamlaka yangu katika hiyo taasisi kuweza kuwashawishi Watanzania wenzetu ili kwa pamoja waweze kutoa damu.
Na kwa wakati huu wale waliopata majeruhi au waliojeruhiwa, wagonjwa wetu walioko hospitalini wanahitaji msaada wa damu. Hiyo mimi nimeona ni jambo jema kushiriki kwa matendo na sio maneno. Nimeomba watoto wangu wamenikubalia na nikawaeleza vizuri, nimewaeleza omba ndugu zangu wamekubaliana kwa pamoja. Kwa hivyo tumekuja familia yote kwa pamoja kuja kutoa mchango wetu wa damu.
Licha ya serikali kuahidi matibabu ya bure kwa wagonjwa hawa, ameendelea kuwahimiza Watanzania kuichukulia kama ni ajali ambayo inaweza kumpata mtu yoyote. Kutoka katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam, Jacqueline Silemu, ITV.
Siku mbili baada ya ajali ya lori la mafuta kulipuka na kusababisha vifo vya watu 71 na majeruhi 59 katika eneo la Msamvu mkoani Morogoro, jeshi la polisi mkoani Mwanza limetoa angalizo kwa wakazi wa mkoa huo kuepuka tabia ya kuvamia magari yanayopata ajali yakiwa yamebeba shehena, lakini pia kuchukua tahadhari. Mwanahabari wetu Mabere Makubi anaripoti zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza ACP Muliro Jumanne Muliro ametoa angalizo hilo wakati taifa likiwa katika maombolezo ya siku tatu kufuatia vifo vya watu 69 walioungua kwa moto na majeruhi 65 kutokana na ajali ya lori lililokuwa na shehena ya mafuta likitokea Dar es Salaam kupinduka jirani na kituo kikuu cha mabasi cha Msamvu baada ya dereva kumkwepa mwendesha pikipiki na kisha mafuta yaliyokuwa yakimwagika kushika moto na kuunguza watu waliokuwa wanayachota.
Bado watu uelewa na ufahamu wa matukio haya majanga makubwa kuhusu magari yanayobeba mafuta, naona bado uelewa uko chini. Kwa hiyo wakati Tunaendelea kueleweshana. Wakati huo huo lazima tuchukue jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayesogelea. Mfumo na tabia ya watu kusogelea kwenye maeneo lazima tuendelee kuimarisha na kuzuia.
Baadhi ya wadau wa vyombo vya usafiri akiwemo mbunge wa jimbo la Rorya Lameck Airo pamoja na mwenyekiti wa chama cha waendesha bodaboda mkoa wa Mwanza Makoe Kayanda wakizungumza na ITV kwa nyakati tofauti, wametoa tahadhari kwa watu wanaoishi na kufanya shughuli zao kando kando ya barabara kuu kwa mstari wa mbele kusaidia kutoa huduma ya kwanza pindi zinapotokea ajali maeneo yao.
Iliwahi kutokea Kenya, iliua kijiji kizima watu 240. Leo imetokea kwetu. Ilikuwa inatokea kwetu na watu 20, 10 na ya leo imevunja rekodi. Kwa hiyo hapo unaweza kuta mji mmoja watu wote wamekwenda. Maana waliokufa ni wale wale wa karibu ndio wanaowahi.
Tusiwe na tabia ya kwenda kwenye matukio ya ajali kwa ajili kunufaika na lile tukio, badala kwenda hata tukio, kwa mfano ajali ya gari ya kawaida, sio tenki la mafuta, kwenda kusaidia watu wanakwenda kupola.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoani Mwanza limesema halitakuwa na huruma dhidi ya mtu au kikundi cha watu kitakachojaribu kufanya vurugu wakati wa sikukuu ya Eid al-Haji.
Usalama ndio jukumu letu. Sherehe yetu sisi kupita vizuri ni wananchi kuwa salama katika maeneo yao ya kazini, nyumbani, mitaani, hata kwenye sehemu ambazo burudani ambazo zinafanywa na watoto au watu wazima. Hiyo ndio sherehe yetu sisi askari polisi.
Kutoka eneo la mzunguko wa barabara ya Nyerere katikati ya jiji la Mwanza, mimi ni Mabere Makubi, ITV.
Shamba la ngano lenye ukubwa wa zaidi ya hekta 11 mali ya chuo cha kilimo Uyole mkoani Mbeya limeteketea kwa moto na kusababisha hasara kubwa na upotevu wa mazao ambao yalikuwa tayari kwa kuvunwa. Mwanahabari wetu Emmanuel Lengwa anaripoti kutoka mkoani Mbeya.
Moto mkubwa ambao unadaiwa kusababishwa na vijana waliokuwa wakivuta sigara umeunguza shamba la ngano la chuo cha kilimo Uyole na kusababisha mazao yote ambayo yalikuwa tayari kwa kuvunwa ndani ya shamba hilo kuteketea.
Nilikuwa natokea kunyoa Uyole huko. Nimefika maeneo ya kanisani pale KKKT, pembeni pale kuna nyumba kama tatu, ndio moto pale nilipoona umeanzia. Nimeona treni unaanza kuwaka kwa sababu mimi mwenyewe ni mgeni. Nimefika jana tu kwenye safari. Nikaona ngoja nimpigie mwenyeji ambaye yuko hapo. Nikampigia mwenyeji nikamueleza swala hili. Ambaye ni Bwana Dickson.
Diwani wa kata ya Uyole Mheshimiwa Gibson Jackson Mwakalebule amesema chanzo cha moto huo ni vijana wenye tabia ya kuketi na kuvuta sigara ndani ya shamba hilo ndio walioanzisha moto huo, na kuwataka wananchi kuanzia sasa kuwa walinzi wa shamba hilo ili tukio kama hilo lisitokee tena.
Naamini moto umetokana na wavuta sigara wenzetu wanaoshinda kwenye ngano, wenzetu wanaoshinda kwenye mashamba ya kilimo, ndio waliotuchomea ngano yetu. Sasa kutokea leo, na waombeni wote tuwe walinzi. Yoyote atakayemuona mtu amekaa katikati ya shamba, tupeni taarifa. Sasa hivi tuna maaskari wetu kata, mkitupa taarifa tutawapa taarifa maaskari wetu, wataenda kuwakamateni.
Kiongozi wa zamu wa kikosi cha jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Mbeya Samuel Pius Simchimba amesema amepata taarifa za tukio hilo baada ya kupigiwa simu na wananchi, na wao wakawahi kufika eneo la tukio na kushirikiana na wananchi kuudhibiti, huku mkuu wa chuo cha kilimo Uyole Emmanuel Mwarukasa akiwashukuru wananchi kwa kujitolea kusaidia kuzima moto huo na kuokoa usienee katika eneo lote la shamba hilo.
Tumepata taarifa kwa namba ya 114 ambao wananchi walitupigia na kutupa taarifa ya moto ukiwa unawaka hapa. Tulitoka mara moja na kufika eneo hili na kuhakikisha tunaudhibiti moto mpaka unafikia katika hatua hii.
Maana nilipoambiwa moto unawaka huku, sisi wanafunzi wetu chuo tumefunga, hawapo. Tungewaita kwamba watusaidia, hawapo. Lakini ninyi wananchi vijana mmejitokeza kwa moyo wa ajabu. Moto ulikuwa ni mkali, nimeona moto ni mkali, lakini vijana kwa moyo, kwa ari mmeuzima huu moto kwa haraka. Mungu awabariki sana kwa kazi mliotufanyia.
Yote yameteketea. Nikiripoti kutoka katika mashamba haya ya chuo cha kilimo Uyole jijini Mbeya, mimi ni Emmanuel Lengwa wa ITV.
Mrajisi msaidizi mkuu wa vyama vya ushirika nchini Josephat Kisamalala amevunja bodi ya chama kikuu cha ushirika mkoani Shinyanga Shireku Kwa tuhuma za kufanya ubadhirifu wa mali na fedha za chama hicho na kuweka muhasibu hewa anayelipwa kiasi cha shilingi 770,000 kwa kila baada ya siku 10. Frank Mshana anaripoti kutoka mkoani Shinyanga.
Akizungumza kabla ya kuvunja bodi hiyo rasmi, mrajisi msaidizi mkuu wa vyama vya ushirika nchini Josephat Kisamalala amesema bodi hiyo iliyokuwa ikiongozwa na mwenyekiti Richard Luhende na Enoch Liela makamu mwenyekiti, imebainika kuwa imefanya ubadhirifu wa kutumia shilingi milioni 8,976,880 bila idhini ya mkutano mkuu, pamoja na kufanya matumizi mengine ya fedha kinyume na utaratibu uliowekwa.
Mna nafasi ya kupata rufaa, mnaweza mkawasilisha ushahidi wenu ili makamishna sasa wale mabosi wetu waweze kupitia maoni yenu. Lakini kuanzia sasa bodi hii ya SHIRECU imevunjwa rasmi ikisubiri maelekezo mengine.
Naye mkaguzi mwandamizi kutoka COASCO makao makuu Dodoma, Gabriel Msuya amesema kwa mujibu wa agizo la serikali ya mkoa wa Shinyanga kufanya ukaguzi wa chama hicho, imebainika kiasi hicho cha fedha kimetumika kukarabati magari bila idhini ya mrajisi mkuu, huku zaidi ya shilingi milioni 71,866 zikiwa zimetumika kukarabati majengo na zingine kumlipa mhasibu bila kuidhinishwa, ikiwa ni kinyume na utaratibu.
Tunachokifanya sisi ni taarifa ya mkaguzi na ndio iliyotupa mapendekezo haya. Hivyo basi, kwa kuzingatia sheria, Mheshimiwa Mwenyekiti ambaye sasa nasimama kwa mujibu wa nasimama kwa nafasi ya mrajisi wa vyama vya ushirika, ninakushauri uchukue hatua kwa mujibu wa ushauri uliotolewa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi iliyovunjwa Bwana Richard Luhende amesema hakuna ripoti yoyote ya ukaguzi iliyofikishwa katika bodi aliyokuwa akiongoza, huku mkuu wa mkoa wa Shinyanga Bi Zainabu Telack akidai kuwa serikali imeamua kufufua vyama vya ushirika ili kuwasaidia wakulima na viongozi wanaofanya vitendo kama hivyo ni lazima washughulikiwe kwa mujibu wa agizo la serikali kuu.
Hawakutupa ripoti. Ripoti imekuja kwenu na kwa mkuu wa mkoa. Sisi ripoti ndio tunaiona leo. Tupe nafasi sisi tuizungumzie ripoti. Mbona hamtaki tuzungumze?
Nadhani.
Mlipewa, nyinyi mmepewa ripoti. Sisi tumepewa majumuisho.
Lazima ushirika uende mbele. Kama rais wetu amesema, suluhisho la wakulima ni kupitia vyama vya ushirika, lazima sisi tuhakikishe kwamba tunavisimamia.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi ni Frank Mshana, ITV.
Shehena ya viuatilifu vyenye viambata vya sumu hatari ya kuua wadudu kwenye mimea imekamatwa ikihifadhiwa na kuuzwa kwenye ghala kubwa la bidhaa za vyakula katika mji wa Masasi mkoani Mtwara, huku baadhi yake vikiwa vimepasuka na kumiminika kwenye kunde, maharage na mbaazi. Alfani Liundi anaripoti kutoka Masasi mkoani Mtwara.
Shehena hizo zimekamatwa katika operesheni iliyofanywa na wakaguzi wa viuatilifu pamoja na afya za mimea katika mji wa Masasi na kufanikiwa kuwakamata wafanyabiashara, ambapo mbali na bidhaa hizo eneo hilo linauzwa vyakula vya kupikwa na mama ntilie pamoja na maduka ya dawa za binadamu, kama anavyoeleza mtafiti mwandamizi wa viuatilifu kutoka TPRI Samuel Mari.
Huyu bwana anauza viuatilifu ambavyo kwanza mwenyewe hajasajiliwa kuuza viuatilifu, lakini pia anauza viuatilifu ambavyo yamechanganywa na bidhaa za kula. Hapa anauza maharage yamechanganywa na bidhaa za viuatilifu. Hii ni sumu. Viuatilifu ni sumu na vina madhara makubwa kwa binadamu, kwa afya ya binadamu. Hapa unapochukua viuatilifu ukachanganya na vyakula, ina maana moja kwa moja unamuuzia mteja maharage ambayo tayari yamechanganywa na viuatilifu. Kwa hiyo unakwenda kuathiri afya yake na afya ya jamii kwa ujumla.
Mkuu wa kitengo cha afya za mimea Wizara ya Kilimo Kanda ya Kusini Stefano Mutakyawa anasema mchanganyiko huo unaweza kusababisha magonjwa ya saratani na mengine kwa walaji wa vyakula vilivyo karibu na eneo hilo pamoja na wauzaji wake.
Kama mlivyoona hapa kuna jamii ya maharage, kuna mbaazi, kuna mikunde, kuna ulezi na nafikiri mnavyoona kwenye store. Na kama mlivyoona hapa pembeni kuna mamalishe, kuna chakula anapika hapa, kuna watu wanakuja kula. Alafu hata hapa pembeni kuna duka la madawa ya binadamu. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiruhusiwi kabisa kabisa. Kwa hiyo kwa mtu kama huyu inabidi achukuliwe hatua, na hivi viuatilifu ambavyo tumevikamata hapa vinaenda kuteketezwa.
Waliokamatwa wakiuza bidhaa hizo wanakiri kufanya hivyo bila kutambua na kuomba wasamehewe, huku mratibu wa pembejeo wilaya ya Masasi Filipo Temba akieleza hali ilivyo katika wilaya hiyo.
Nitafuata taratibu kama hivi nilivyoambiwa. Nitaenda kujifunza na nitafuata taratibu zote ninazoambiwa. Kwa hiyo kuanzia leo biashara naiacha, sitaifanya tena.
Kwa hiyo inatupa changamoto hata sisi kwenye usimamizi, kwa sababu kama mtu anauza sumu na hawezi kumpa mtu taaluma ambayo ni sahihi kwa kile anachokifanya, inakuwa ni changamoto, kwa sababu kuna madhara katika utumiaji wa hivi viuatilifu kwenye mazingira, lakini pia madhara kwa yeye mwenyewe.
Kutoka katika operesheni hii ya wakaguzi wa viuatilifu kutoka TPRI hapa Masasi mkoani Mtwara, Halfani Lihundi, ITV.
Watazamaji wetu, msisahau kutoa maoni yenu kuchangia swali la kipima joto, swali linalohoji ajali za moto kuendelea kupoteza maisha ya watu. Je, Watanzania wana elimu ya kukabiliana na ajali hizo? Ajali ya moto kuendelea kupoteza maisha ya watu. Je, Watanzania wana elimu ya kukabiliana na ajali hizo? Mwisho wa taarifa ya habari kwa asubuhi ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki na kuandaa taarifa hii, niwatakie asubuhi njema.